Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati. Ni siku nyingine basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi hiki ukipendacho cha Mahanjumati, kipindi ambacho basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi tuko na pishi la shawarma. Shawarma ni kama chapati pamoja na nyama ambayo tunaistafu ndani yake. Kwa hiyo tutatengeneza leo shawarma ya kuku. Kwa hiyo ni matumaini yangu basi utakuwa makini kabisa mbele ya luninga yako ukiwa na peni na karatasi kuandika mahitaji yote ambayo itahitajika kukamilisha pishi hili la shawarma. Na mahitaji basi ya kukamilisha pishi hili ni kama ifuatayo. Tutaanza kwanza jinsi ya kuandaa shawarma yenyewe, yani nyama ya shawarma ambayo kama nilivyokuambia basi tutatengeneza shawarma hii ya kuku. Kwa anatakiwa kuwa na kuku, lakini kama unavyoona anatakiwa awe mnofu namna hii, yani unamtoa ngozi pamoja na mfupa, kwa anabaki tu fillet peke yake. Na baada hapo basi tutachanganya na mboga mboga mbalimbali ambazo ni carrots, kitunguu maji, pilipili hoho, pilipili hoho ya manjano pamoja na pilipili hoho nyekundu. Vyote hivi tumevikata julienne, lakini pia kuna spices ambazo tutatumia kuchanganya katika huyu kuku ili akolee vizuri na awe na ladha nzuri. Tutaweka pilipili manga, chumvi, bizari nyembamba ya unga, tutaweka manjano kidogo, bizari ya manjano, giligilani ya unga tutaweka. Hii ni giligilani ya unga, tutaweka na tangawizi, kitunguu saumu na nyanya packet pamoja na ndimu. Na baada ya kuiva basi tutamkatakata na kisha tutatengeneza chapati ambayo mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Tunahitaji kuwa na unga, na chapati hizi basi hazitakuwa chapati zile za kawaida, tunahitaji ziwe soft zaidi. Kwa tutatumia unga huu wa Azam Self Raising Flour. Ni unga ambao tayari una baking powder ndani yake. Kwa hiyo zitakuwa kidogo zina unene tofauti na zile chapati za kawaida za kutumia unga wa ngano wa kawaida. Na kwenye chapati basi tutaweka unga wa ngano, tutaweka chumvi, mafuta pamoja na maji. Na baada ya kuwa vitu vyote vile vimekamilika, yani chapati ziko tayari na nyama kuku nayo itakuwa imeshaiva pamoja na hizi mboga mboga, tukianza ku insert kwenye, yani ku stuff ndani ya chapati zetu, tutatumia lettuce. Hii ni salad pamoja na matango. Unaweza kutumia lettuce ama cabbage, chochote ambacho utapata. Na sosa ambayo tutatumia kuiwekea juu sasa kwa ajili ya kuongeza ladha zaidi, tutaweka mayonnaise na chili sauce. Unaweza kuongeza nyingine za ziada kama vile mustard ama tomato sauce, ni wewe mwenyewe unavyopenda. Kama ulivyoona hapa tuna kiazi ambacho tumekiweka. Hii ni skewer ama bamboo stick. Hii ndio tutatumia kwa ajili ya kufish hizi nyama za kuku wakati wa kuweka kwenye oven. Kwa cha kwanza tutaanza kufanya marination kwa ajili ya hii kuku. Tutaweka pilipili manga vijiko viwili vya chai, chumvi tutaweka kijiko kimoja cha chai, tutaweka bizari nyembamba kiasi cha vijiko viwili pia vya chai. Bizari ya manjano tutaweka kidogo tu, nusu kijiko cha chai. Tutaweka giligilani ya unga vijiko viwili vya chai. Tangawizi tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chai, pamoja na kitunguu saumu pia tutaweka kijiko kimoja cha chai. Baada hapo tutaweka nyanya ya packet ambayo hii tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chakula.
Kisha tutakamulia ndimu. Na baada ya kukamulia ndimu basi tutachanganya haya mahitaji yote kwa pamoja. Kama unavyoona tayari imeshachanganyika vizuri. Kwa sasa tutaanza kupakaza kuku katika hii marination. Hakikisha imeingia vizuri kila upande. Na ukishapanga basi utachomeka kwenye hii skewer. Kwa wale ambao wanakuwa na restaurant, kunakuwa na mashine maalum ya kupikia hii shawarma. Na kwa kinyumbani basi unaweza pia ukapika kama hii process tunayokuonyesha ni kwamba utapika tu kwenye oven ya kawaida, lakini hii nyama kwa sababu inatakiwa iive ikiwa imepandiana namna hii, kwa hiyo the easiest way ni kuiweka kwenye skewer, yani bamboo stick ama vijiti vya kuchomea mshikaki. Baada ya hapo sasa tutaiweka ndani ya hii tray ili kuiweka katika oven na kuiacha iive. Lakini hizi mboga mboga ambazo tumezikata kama unavyoziona ni carrot, kitunguu maji, pilipili hoho ya kijani, pilipili hoho ya manjano pamoja na nyekundu. Zote hizi tutazichanganya kwa pamoja kisha tutazimimina humu humu. Kwa hiyo hii kuku wakati inaendelea kuiva, ile juice ambayo itatoka kwenye hii kuku basi itaingia kwenye hizi mboga mboga na zenyewe zitakuwa zina ladha nzuri zaidi. Kama unavyoiona, tutaimwagia kidogo mafuta kwa juu ili isikauke wakati wa kuiva katika oven, na hizi mboga mboga pia zitaingia mafuta ili zipate pia kujisotea vizuri wakati ziko ndani ya oven. Kwa hiyo hii tutaiacha pembeni kidogo tu kama dakika 10 ili marination ikolee vizuri ndani ya kuku, na baada hapo basi tutaitia kwenye oven, na unatakiwa uibake kwa muda wa dakika 30 na moto unatakiwa uwe 200 Celsius. Kwa hiyo tutaiacha hapa kama dakika 10 na baada hapo basi itakuwa tayari kuweka katika oven. Kwa sasa basi tupate break fupi, na tukirejea tutaanza kutayarisha chapati ambazo kama nilivyokuambia leo tutatumia unga wa Azam Self Raising Flour. Ni unga maalum ambao una baking powder tayari ndani yake. Kwa hiyo tutatumia unga, chumvi, mafuta pamoja na maji kwa ajili ya kuandaa hizi chapati. Endelea kuwa nasi.
Tamkolea.
Ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Tutaanza kuandaa chapati. Huu unga wa self raising unakuwa na pakti mbili kwa sababu ndani yake una baking powder, kwa hiyo hautakiwi ubaki wazi. Kwa mfano umeshautumia umebaki nusu, unatakiwa ufunge ndio uhifadhi. Ukiwacha wazi basi utaingia upepo, alafu utakuwa baking powder yake inaisha nguvu. Tutaweka unga vikombe vitatu. Baada hapo tutaweka chumvi nusu tu kijiko cha chai. Kisha tutaweka mafuta, tutaweka vijiko viwili vya chakula. Na maji tutaweka kiasi cha kikombe kimoja na nusu. Kisha tutaanza kukanda sasa. Ukishachanganyika tu tutaweka kwenye hii padi ya kukandia. Na kisha tutaanza kukanda kwa pamoja. Tutaweka tena mafuta kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Na ukishashikana tutauacha pembeni kama dakika 5 hivi. Na baada hapo basi tutaanza kukata chapati moja kwa moja. Kwa sababu chapati hizi kama nilivyokuambia sio kama zile chapati za kawaida, kwa hiyo hatuna haja ya kupaka tena mafuta kwa ndani na kuzikunja. Hii utauacha tu unga pembeni kidogo, na baada hapo tutaanza kukata madonge moja kwa moja na kuanza kutengeneza chapati zetu. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari unga tuliuacha pembeni kama dakika 5 hivi. Kwa sasa tutaanza kukata madonge kwa ajili ya kutengenezea chapati.
Na kwa kipimo hichi basi cha vikombe vitatu vya unga tumepata madonge 6 ya chapati. Kwa hivyo tutaanza kusukuma. Na pia wakati wa kusukuma utakiwa usukume iwe nene sana kwa sababu ndani ina baking powder. Kwa wakati wa kuiva basi yenyewe itavimba. Kwa hiyo unatakiwa usukume iwe nyembamba. Kwa hiyo tutaendelea na process hiyo mpaka utakapomaliza chapati zote. Na baada ya kusukuma basi tutaanza kupika katika pani yetu, lakini hatutatia mafuta saa kukaanga. Utaipika pande zote mbili, ukitoa pembeni ndio tutapakaza tu mafuta kidogo kwa juu. Kwa sasa tutaanza kupika chapati zetu ambao utazipika kwenye pan. Baada ya pan kupata moto, tutaweka chapati. Endelea kutayarisha nyingine wakati hiyo inaiva. Kama unavyoona kwenye pan inapokuwa inaiva inatengeneza bubbles hivi juu kwa sababu unga ndani una baking powder. Kwa tutaiacha hivi upande mmoja mpaka iwe na brown brown, kisha tutageuza na upande wa pili. Na kama nilivyokuambia basi hii hatutaiweka mafuta. Kwa hiyo tukitoa ndio tutabrush kidogo tu mafuta kwa juu, lakini haitakiwi ikaange na mafuta ikiwa inaiva. Na kwenye sahani yako basi kama hivi unavyoona unatakiwa kuweka tishu. Kwa hiyo chapati utaingiza kwa ndani, kisha juu yake pia utafunikia na tishu ama paper towel ama hata kitaulo kisafi, kwa sababu haitakiwi ipigwe na hewa ya baridi. Pia wakati wa kusukuma, kwa kukumbusha tu, unatakiwa usisukume ukaacha chapati yako nzito, unatakiwa iwe nyepesi, kwa sababu kama unavyoona kwenye pan wakati inaiva inavimba kwa sababu ya baking powder. Kwa hiyo ukisukuma chapati ikawa nzito na yenyewe itakuwa nene sana. Kwa hapa tutapakaza tu mafuta kwa brush pande zote mbili. Kisha baada ya hapo tunaifunika. Kwa kuwakumbusha tu basi mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuatilia kwenye page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa _Mahanjumati, lakini pia YouTube tunapatikana kwa Mahanjumati Online, na ukitembelea page yetu hiyo basi utakutana na mapishi mbalimbali ambayo tayari yalishawahi kuruka kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi tutakuwa tukiwaletea mapishi mbalimbali ya iftari ambao wengi wenu basi tumewapa nafasi ya kuomba pishi gani ambalo mngependa kuliona kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati.
Na leo basi kupitia kipindi hiki tunatayarisha shawarma. Hii ni chapati pamoja na kuku ambayo itakuwa ndani ya hizi chapati. Mpaka hapa kama unavyoziona chapati zetu zimekamilika. Kwa kuwakumbusha tu jinsi tulivyopika hizi chapati ni kwamba tulitumia unga wa ngano wa self raising flour kiasi cha vikombe 3, kisha chumvi kiasi cha nusu kijiko cha chai, tukaweka mafuta vijiko 2 vya chakula pamoja na maji kikombe kimoja, kikombe kimoja na nusu. Na baada ya kukanda vizuri tukaweka pembeni, kisha tukakata madonge na kusukuma, na mpaka hapa process yetu ya kupika hizi chapati umekamilika. Lakini kama unavyoona unatakiwa uzifunike ili zisiingie hewa. Kwa hiyo chapati zetu zimekamilika. Tutaangalia kuku nao kama imebaki kama dakika 2 tu au imekauka vizuri kama hivi unavyomuona. Kwa hiyo tutatoa na kuweka pembeni, kisha tutaanza kutengeneza shawarma yetu ambayo utakuwa ni mchanganyiko wa chapati pamoja na nyama ya kuku ambayo tumeitia kwenye oven pamoja na mboga mboga mbalimbali kama vile carrots, pilipili hoho za rangi mbalimbali pamoja na kitunguu maji. Tupate break fupi na tukirejea basi tutakuwa tuko tayari na kuku itakuwa imeiva vizuri. Tutaanza kuislice na kuanza kupanga shawarma yetu. Endelea kwa nasi. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kuku tayari imeshaiva vizuri. Kwa sasa hivi tutaanza kuislice. Kama unavyoona imeiva vizuri, laini mpaka ndani. Kwa hiyo utaendelea kuikata. Kisha utachanganya hizi mboga mboga zichanganyike na hii kuku, ili wakati wa kustuff basi upate kuweka hizi mboga pamoja na kuku. Na kama unavyoona basi zote zimekolea vizuri. Hii sosi ambayo ilikuwa ikitoka ndani ya huyu kuku, kwa hata hizi mboga zenyewe basi pia zimechanganyika na flavor nzuri tu. Kwa sasa tutaanza kutengeneza hii shawarma. Utaweka mkate wako, kisha utapakaza kwanza mayonnaise chini, na hakikisha basi hii chapati iwe imepoa, kwa sababu kama ikiwa ya moto na hii mayonnaise ukiweka itayeyuka. Naweka salad, tutainyunyuzia tu chumvi kidogo, Chumvi na pilipili manga na matango kidogo utaweka. Kisha utaweka hii kuku pamoja na hizi mboga. Kwa mtu ambaye basi atakuwa labda hana oven, jinsi ya kupika hii nyama baada ya kuimarinate kama vile tulivyofanya mwanzo, process ni ile ile. Utakachofanya utaweka pan jikoni na mafuta kidogo tu. Kwa hiyo utakuwa unaikaanga nyama moja moja. Utakaanga kila nyama moja moja, ikishakuwa tayari utaitoa pembeni, utapika na nyingine mpaka utakapomaliza nyama zako zote. Na hizi mboga pia unaweza ukazichanganya na ile marination kisha ukazistir fry zenyewe pembeni. Na baada hapo basi utazishred, yani ile nyama utaishred vizuri, kisha utaendelea kupanga kama hivi. Ukishamaliza sasa hapa tutaanza kukunja namna hiyo, kisha tutaweka vijiti kwa ajili ya kushikia isiachie. Kwa hiyo utaendelea na process hii mpaka utakapomaliza shawarma zako zote. Kama kawaida tutaanza na mayonnaise. Tutaweka hizi lettuce, na kama basi hautapata lettuce unaweza kutumia hata cabbage ya kawaida. Lakini kama unatumia cabbage ya kawaida hakikisha tu umeiosha na maji ya moto pamoja na vinegar. Kwa utaendelea na same process mpaka utakapomaliza shawarma zako zote, na kisha itakuwa iko tayari kwa kusave. Baada ya kumaliza process zote kama hivi unavyoona, unaweza ukasave hii shawarma kwa kinywaji chochote ambacho ungependelea mwenyewe. Na kama unavyojua basi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo pia unaweza kusave hii wakati wa kufutar kama snack na ukala na kinywaji chochote ambacho ungependelea mwenyewe. Tutamalizia kutengeneza shawarma zetu na zikiwa tayari basi tutarudi na kuonyesha jinsi gani tutakapokuwa tumeset katika plate yetu kwa ajili yako, pia kukupa na wewe hapo nyumbani idea ya jinsi gani ya kuweza kutayarisha sahani yako vizuri kabisa katika muda wa iftar na pia kufurahia na familia yako.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kama unavyoona tayari pishi letu limekamilika, ambapo leo basi tumewatayarishia shawarma ya kuku. Ni matumaini yangu basi ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, ambapo utakuwa umefuatilia vizuri na kujua mahitaji ambayo yametumika kutayarisha pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia kama utakuwa basi umelikosa kuanzia mwanzoni, tafadhali tembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online na utakuta kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Leo tulikuwa na pishi hili la shawarma, lakini wiki ijayo basi tutasikiza maoni yenu, kitu gani ambacho mngependa kukiona kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Mpaka hapa basi tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wote huo wa nusu saa, kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na mpaka hapa basi tumefika mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kwenye namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako ama kwenye social media zetu mbalimbali kama vile Instagram ni zainabisa_mahanjumati.